Nilishtuka na nena kwa lugha saa 6:01. Na nena kwa lugha ambavyo kwa kweli siwezi kuelezea. Nilinena kwa lugha mpaka saa 9:30.
Okay.
Na nena kwa lugha. Lakini ndani ya kunena kwa lugha ndipo Mungu akanisemesha mambo mengi sana kuhusu maisha yangu. Mungu alizungumza na mimi mambo mengi ambayo leo nayaona yanatokea.
Amen. Wewe. Kuhusu wewe sasa.
Yeah.
Okay.
Na ule muda tokea hiyo saa 6 mpaka saa 9. Baada ya pale alikuwa ananifundisha maanga saba namna ya waombaji wengi wanavyoomba, lakini hawapati majibu.
Ndio.
Kwa sababu kuna falme ambazo zimejipanga kwenye maanga ili kuifikia, ili maombi yako yafike kwenye kiti cha enzi. Na kuna sheria ambazo zimewekwa katika kila anga. Alivyonichukua Yesu alinifundisha jambo la kwanza, mtu anapokuwa anakufa, mtakatifu na asiye mtakatifu. Nakumbuka niliona sura ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni ndugu yangu, lakini sikuwa najua chochote kinachoendelea. Nakumbuka siku hiyo Yesu alinichukua akanipeleka mahali. Halafu nikakuta yule mama anakata roho. Niliona malaika wa Mungu mwenye nilitambuaje, alikuwa na mavazi meupe na mwingine alikuwa na mavazi meusi huku amefunikwa wingu jeusi. Lakini kila mmoja walikuwa wanashindana kwa hoja. Mwingine alikuwa na kitabu na mwingine alikuwa na kitabu. Tangu yule dada alipozaliwa na maisha yake yote alivyoishi yalikuwa yameandikwa mle. Nikagundua kwamba yule malaika mwema anapenda wanadamu wote warudi walikotoka. Nikamuona anashindana sana, lakini mwisho wa siku alishindwa kwa sheria. Anaulizwa hiki, haya matendo ni ya wapi? Anaulizwa, lakini niliona dhambi kubwa zilizompeleka yule dada jehanamu ni uasherati pamoja na ulevi. Yule malaika alishindwa, aliposhindwa akapisha. Niliona yule mwingine alinyosha mkono, afa akachukua roho yake, akaondoka nayo akaenda kuzimu. Kesho yake nikasafiri kurudi nyumbani Kahama, nikamkuta kweli yule dada alikufa siku hiyo hiyo
Ambayo ulionyeshwa,
ambaye nilimuona huku kwenye kuchukuliwa na Yesu. Na Yesu kwangu kila mara alipokuwa anakuja, alikuja kujitambulisha kwangu. Alikuwa ananyoosha mikono nione misumari, alama za misumari.
alama zile,
Nilikuwa naona zile alama zinatoa damu. Nilikuwa naona kila eneo la makovu yake na yote yalikuwa yanatoa damu. Na mara nyingi yeye alikuwa hatua mbele, sikuwa natembea naye sawa. Mimi niko nyuma, ananishika mkono. Aliponichukua tukafika kule, niliona mji mkubwa sana, mji mkubwa. Kwanza cha kushangaza, ukishakaribia lile eneo kwenye ule mji, hali ya hewa inabadilika. Sio kama hii ya huku duniani. Ni vitu vili tofauti, ni kitu, yani ni kitu ambacho sijui nielezeje, ni kitu ambacho yani sio kwamba kinaongozwa, ni vitu ambavyo vipo.
Yani ni automatic.
Ehe. Barabara ilikuwa ni nzuri, imepambwa kwa lulu safi, na mwanga wake huwezi kuona taa hizi, wala huwezi kuona kwamba huo mwanga unatoka wapi. Nilipofika kwenye lile jengo kubwa sikuweza kuingia. Yesu Kristo nilikuwa nikikaribia mlangoni, kunatokea nguvu maalum ambayo yeye inamfanya asogee mbele na mimi nguvu inanirudisha, siwezi kuingia pale. Tulipofika tu kwenye lile lango kubwa, niliona lango limefunguka kwa utukufu mkubwa sana. Kaingia kwenye lile lango, nikaona nikiwa nje ya lango, kule ndani ni holi kubwa ambalo limejengwa kwa dhahabu tupu. Halafu ghafla nikamwona Yesu alikuwa ameketi kwenye kiti, na hicho kiti kilikuwa kinang'aa sana, hakitazamiki. Na kulikuwa na nguvu maalum ambayo ilinisukuma mimi kupiga magoti na kusujudu bila, yani ni ndio.
Kuambiwa.
Baada ya pale Yesu alitoka akaniambia mimi ni mfalme.
Na akaniambia hapa ni mbinguni, ni mji wa watakatifu wanaotarajia. Lakini nataka nikufundishe kitu fulani. Ghafla Yesu alinishika. Aliponishika nikaona tunatoka, ni kama tunatoka kwenye mlima tunatembea kushuka chini. Mara ghafla nikawa nahisi kwamba yani kama kuna mvuke fulani ambao unaathiri mwili wangu. Lakini Yesu alifanya hivi mkono, nikafunikwa na mwanga mkali, nikafunikwa, nikawa nimefunikwa hivi, nimefunikwa pamoja na nani? Na Yesu. Tulivyokuwa tunaendelea, nikaona moshi unatoka, moshi mkubwa. Yesu akawa ananifariji sana kwa maneno mazuri, yani siwezi kuelezea yale maneno yalivyokuwa mazuri kwangu, ambayo yanaingia ndani ya moyo wangu, ananionyesha kama ananipenda sana. Baada ya hapo niliona mbele yangu lango, na hilo lango lilikuwa limeandikwa kwa wino wa damu, yani damu ndio imeandikwa hilo lango. Sikuweza kuyasoma yale maneno kwa sababu hayakuwa ya Kiswahili ambayo wala sio Kiingereza. Baada ya pale Yesu alifanya tu hivi mkono, lango lile likafunguka. Niligundua mle ndani kama ni eneo ambalo watu wanateketezea taka, kama eneo la dampo ambalo watu wanateketeza taka. Lakini niliposogea kwenye lile lango, mara nilisikia sauti nyingi, yani sauti nyingi, moto mkali huwezi kuusogelea. Watu walikuwa wanalia kwa lugha tofauti, nilisikia kila lugha. Lakini baadaye Yesu aligundua kwamba zile sauti zinaniumiza. Yaani Yesu akawa anazidi kuongea na mimi kwa maneno mazuri. Baada ya pale niliona kwa mbali, naona mtu kama anakuja kutoka kwenye ule moto. Aliposogelea karibu na lango, kukawa na nguvu ambayo inamzuia kutoka kabisa kwenye ndani ya ule moto. Niligundua ni baba yangu. Hichi kitu huwa sipendi kukisema. Niligundua kwamba ni baba yangu. Lakini Yesu alifanya hivi, akasogea zaidi. Aliniita kwa jina langu. Akaniambia, mwanangu, nenda kawaambie ndugu zako mahali nilipo sio salama. Baba yangu mimi alikuwaga ni mganga wa kienyeji. Niliona katika mwili wake, yani amebebeshwa mizigo, sijui matunguli ya manini alikuwa nayo kabebeshwa, yani ana mizigo mwili mzima. Lakini niligundua ya kwamba baba yangu nywele zake zilikuwa ni zile zile, lakini nilikuja kugundua kwamba analia machozi ya damu. Alikuwa analia machozi ya damu. Baba yangu aliniambia kwa uchungu sana sana, akaniambia, nenda kawaambie ndugu zako msinifuate huku niliko. Niliumia sana. Nilipiga kelele kubwa huko huko, nilipiga kelele sana. Nilivyopiga kelele, Yesu alinishika mkono akaniweka kifuani. Lakini nilikuja kugundua kwamba hata Yesu mwenyewe alikuwa analia. Akaniambia, Esther, najua mimi sifurahi vifo vya mwenye dhambi. Ndio maana kila aliyezaliwa duniani nimetangaza toba. Baada ya pale sikujua Yesu aliniondoaje pale. Na nilivyotoka tu yale mazingira, Yesu akaniambia, nakaseme na watu wangu.
Unaweza ukaona analia kwa sababu kayashuhudia yale ambayo yameweza kutokea huko na namna gani palivyo si pazuri, kwa namna ambavyo unasikia uchungu alionao. Sawa, mtumishi wa Mungu, tunaweza tukaendelea na watu wakapata ujumbe huu pia.
Basi baada ya pale aliniondoa pale Yesu, akanirudisha kwenye mji wa amani ambako ndio mji tunaotarajia sisi sote.
Yes, amen.
Nilipofika kule ni ghafla tu pia nilipata raha moyoni, amani. Lakini siku ile Yesu nilimwambia siko tayari kurudi duniani. Kaniambia, Esther, rudi, upo wakati nitakuja kukuchukua. Nikawa nalia sana kwamba sitaki kurudi, sababu eneo lile ni eneo zuri sana. Nilijikuta kwamba nimerudi katika mwili wangu. Lakini mara zote nilikuwa nikiondoka, mwili wangu nilikuwa nikiutazama huku chini. Mwili wangu kwa kifupi kwamba jamani, huwezi kuupenda tena huu mwili ukiwa umevalishwa ule mwili wa utukufu. Huwezi kuupenda. Ni mwili ambao ni mchafu. Ni mwili mchafu. Yaani sijui nijaribu kuelezea kama vile gome fulani la mti ambalo limekwisha kukauka likatupwa. Ndio muonekano wake. Inaonekana hivyo huu mwili. Kwa hiyo huu mwili kwa kifupi ni kwamba hauna thamani kabisa mwanadamu ukiwa tayari umeondoka katika huu mwili. Basi nilirudi. Nakumbuka hiyo siku nilichelewa sana kupata ufahamu hata baada ya kurudi. Chukua zaidi ya nusu saa. Nimeshtuka hivi, nipo naelewa, lakini siwezi kuongea. Natazama, yani naona ni kitu vitu, yani sielewi elewi. Hiyo ikapita tena. Nakumbuka tena siku moja, na mara nyingi Yesu alikuwa ananichukua tukiwa kwenye maombi. Nakumbuka hiyo siku alikuja, alikuwa amevaa mavazi meupe sana, yalikuwa yanang'aa sana.
Ndio.
Mimi nilimuona wakati akiingia tukiwa kwenye maombi, lakini ghafla alipokaribia kwangu alitabasamu. Siku hiyo alikuwa na furaha sana. Kama kawaida yake, alipokaribia alinishika mkono, tukawa tunatembea. Kwanza kabisa tulitembea hii dunia, Tanzania, sio dunia, Tanzania. Alinionyesha madini ya thamani ambavyo hii nchi ni robo tatu ya hii ardhi ya Tanzania ina madini. Niliona hivyo. Tulikuwa juu ya anga na hii ardhi ilikuwa kama kioo. Nilikuwa naona kila kitu. Nakumbuka mpaka kuna kila mkoa. Hapa Dodoma niliona hii Dodoma, ardhi ya Dodoma ilivyo na ya thamani. Tukaenda Morogoro niliona, Moshi niliona, yani niliona vitu vingi, vitu vingi sana.
Ndio.
Lakini nakumbuka tulipofika maeneo ya Kilimanjaro, nilikuja nikagundua kwamba chini ya ule mlima, chini huku kuna bahari. Bahari kabisa, bahari tupu, ni eneo kubwa, iko kwenye juu ya bahari. Kwa hiyo nilipitishwa mikoa tofauti tofauti, yani Tanzania nzima kwa kifupi. Nikaja nikaona hata Dar niliona na yenyewe chini kuna bahari kubwa sana sana. Ardhi ni chache. Yaani naweza nikasema ule mji uko juu ya bahari.
Hata maeneo ambayo hayaonekani kama kuna bahari.
Ndiyo, uko juu ya bahari ule mji. Yaani niseme tu hivyo, ndivyo nilivyoona. Akanifundisha kwa habari watu walikirimiwa kufanikiwa hapa duniani, lakini ni kwa nini hawafanikiwi? Ni kwa sababu ya dhambi. Lakini hata ardhi tumeiharibu kwa sababu ya dhambi na kutokushika utaratibu.
Baada ya pale akanichukua akanipeleka kwenye bustani nzuri sana, lakini haikuwa hapa duniani. Tulivyofika kule ilikuwa ni kama eneo la kupumzikia. Yesu Kristo akanyosha mikono hivi. Alivyonyosha mikono, niligundua kwamba huu mkono wake ulikuwa ni mkono wa kumiliki. Kila kitu cha thamani kilikuwepo katika mkono wake. Akanifundisha kwa habari alivyosulubiwa. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alifanyika kuwa aibu ili sisi
Matajiri.
tuwe matajiri. Nikawa nafundishwa ni namna gani mtu wa Mungu anatakiwa kukaa na Yesu hapa duniani ale mema ya nchi. Mkitii na kukubali mtakula mema ya nchi, mkikataa mtaangamizwa kwa upanga.
Mema kwa upanga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Akawa ananiambia kwamba hii siri imegeuzwa upande wa pili. Akanipa Yesu alisema, alizungumza akasema kwamba wana wa nuru, wana wa ulimwengu huu ni waelevu. Waelevu. Lakini sisi hatuna uelevu. Wakati mwingine akanifundisha akaniambia kwamba watu wengi pia wanaweza wakaenda jehanamu kwa sababu mahitaji wanaoyataka hawatayapata, kwa sababu hawashiki kanuni ambazo Biblia imeelekeza. Mfano, kutoa fungu la kumi.
Ndio.
Fungu la kumi ni kutengeneza baraka ambazo ni za kwako mwenyewe unazipata hapa duniani, kwa sababu ni kanuni ambazo zimeelekezwa mtakatifu aishi nazo. Lakini watu wengi hapa wamepotoka. Kuna kanuni za kupata baraka hapa duniani na kanuni zinazo unaweza ukapata baraka duniani na mbinguni ukaenda. Lakini watu wengi pia unaweza ukang'ang'ania kwenye baraka za hapa duniani alafu mbingu ukaikosa.
Ukae.
Au unaweza ukabaki wewe umeng'ang'ania eneo la kutengeneza safari ya kwenda mbinguni, halafu baraka za hapa duniani ukafanyeje?
Ukazikosa.
Ukazikosa. Alikuwa ananifundisha hayo tulipokuwa kwenye bustani nzuri. Baadhi ya watumishi akawa ananiletea watumishi kwa picha zao, ananieleza huyu mtu nilikusudia awe mtu fulani, awe na hivi na hivi, na ananiletea picha, ona njia zake haziko sawa. Ananiletea watumishi wengi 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 niliokuwa nawafahamu kwa kipindi kile hapa Tanzania. Na kwa sasa wengine ni wakubwa, lakini wengine ndio hivyo, wengine hawajafanikiwa kabisa, ninawafahamu. Akanielekeza, lakini baadaye akanichukua akanipeleka mbinguni. Tulivyofika kule, sitataka kueleza namna hatua tulivyokuwa tunatembea kwa sababu ni ndefu, zingine nitaeleza kwa ufupi. Tulivyofika kule, akasema kwa haikuwa mbinguni, akaniambia hili ni eneo la paradiso. Tulivyofika pale, akaniambia nataka ujifundishe kitu. Lango lilifunguka, nikaona jeshi kubwa. Niliona jeshi kubwa, watu walikuwa wamevaa mavazi meupe. Ukitazama sura zao zilikuwa zinafanana, huwezi jua huyu mwanamke au mwanaume. Lakini baadaye Yesu Kristo aliponyosha mkono hivi, watu wengi niliwatambua kwa sura kwamba huyu ni mtu fulani, ana rangi hii. Yani ilikuwa inamaanisha kwamba ananionyesha uhalisia wa huku duniani mtu alivyokuwa.
Alafu na vile ambavyo ulimuona mbinguni. Okay.
Basi baada ya pale niliona wakatoweka wale watakatifu, kundi la watakatifu. Ni watu waliotokana na hii dunia, walizaliwa wakafa. Lilikuwa ni jeshi kubwa. Baada ya pale lile jeshi likapita, walikuwa wanacheza kwa stahili moja, kwa sauti moja. Yaani huwezi kujua ni nani ana sauti gani, ni nani anatembeaje, ni nani anachezaje. Wote wanacheza kwa mchezo huo mmoja. Baada ya pale akanitoa nje ya lile lango. Nilivyotoka nje ya lile lango, nikawa nimesimama naye nje. Akasema nataka nikuonyeshe maisha ya watakatifu walivyoyaishi. Aliniletea wanafunzi wa Yesu walioishi nao. Nakumbuka Yesu alitokea mtu mmoja, lakini alikuwa ameandikwa Paulo.
Kwa kweli kitu nilichokiona sikukiona tena kwa mtu mwingine. Alikuwa ameandikwa jina lake hapa lenye mng'ao mkali hautazamiki, halafu ilikuwa ni ya dhahabu safi, halafu alikuwa na taji kubwa la dhahabu. Baada ya pale kukatokea kama skrini mbele yangu hivi, nikafundishwa maisha ya Paulo alivyoishi.
Paulo mtume.
Paulo mtume ndo alikuwa wa kwanza. Nikaona Yesu wakati anamtokea alikuwa anaelekea Dameski, alivyomtokea. Nikafundishwa ni kwa nini alikuwa kipofu. Nikaonyeshwa mpaka namna alivyokuja kubadilika. Kwa kweli nilivyoona yule mtu alibadilika 100% kutoka kwenye maisha yake aliyokuwa anayaishi. Nikafundishwa, nikaambiwa watu wengi wanapoitwa huwa hawataki kubadilika kutoka kwenye asili yako uwe 100%. Watu wengi hawawezi. Wanaweza kuishi wana Yesu, ana Yesu ndio ana Yesu, lakini ile asili yake
Bado anaikumbatia,
hawezi kuiacha 100%.
100.
Lakini Paulo aliacha kabisa kila kitu. Ndio maana kuna sehemu anasema hivi, vitu nilivyokuwa navipenda nimeviacha, naviona kama mavi, ili nimpate nani? Kristo. Ilikuwa halisi. Nikamuona namna gani wakati alikuwa anatoka nanili huku nani Israeli, Yerusalemu kuelekea Rumi, alivyopata matatizo kwenye bahari, namna alivyokuwa anateseka. Kwa kweli nilipata uchungu. Afu Yesu akawa ananitazama anasema, ni nani anaweza sasa kufanya hivi? Kwa maana hiyo Yesu alikuwa ananifundisha watumishi wa Mungu wanatakiwa kuwaje. Baada ya pale nikaona maisha yake yote mpaka namna alivyokuja kufa. Alikatwa kichwa. Baada ya kumaliza pale alikuwa amesimama, nikamuona ile alama anayo. Alikuwa nayo ile alama kiuhalisia kwa mwili wa huku duniani, alikuwa na alama
Ile ya kukatwa.
na makovu aliyokuwa amepigwa yote kwenye mwili wake yalikuwepo yote. Mwili wa Paulo ulikuwa hautamaniki kwa mapigo aliyopigwa. Kulikuwa na mapigo mengi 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 kwenye mwili wake. Baada ya hapo akatoka yule, akaja mtu mwingine ambaye alikuwa ni nanili Stefano. Stefano hakufanya kazi kwa muda mrefu, nilivyoonyeshwa kwa maisha yake aliyoyapitia, hakufanya kazi kwa muda mrefu. Na baada ya hapo alikuja tu akapigwa kwa mawe akafa. Na yeye nilimuona kama alivyo, ana ngeo, yani amepigwa mwili mzima, alama za mawe, namna alivyofanyiwa.
Zile alama za mawe,
Lakini yule mtu alikuwa anatambulika kama ni mtu mwaminifu sana kuliko wote.
Amen.
Alikuwa anaonekana ni mtu mwaminifu sana sana.
Amen.
Wote waliotokea mbele yangu siku ile walikuwa na majina yameandikwa kwenye paji la uso. Lakini mwisho nilimuuliza Yesu swali kwamba ni kwa nini watu wote wameandikwa. Akasema jina la mtu linatambuliwa kwa sifa yake.
Kwa hiyo hapa katika majina kwa mfano mimi naitwa Eric, lazima litambulike kwa sifa.
Ndiyo, ndiyo.
Jacktan anatakiwa atambulike kwa sifa.
Unaona, na jina lako litaboreshwa kwa kazi uliyoifanya.
Amen. Ukiwa duniani, kazi ya ufalme.
Ehe, ukiwa duniani. Ndiyo ufalme wa Mungu.
Amen. Amen.
Yesu siku ile alikuwa ananifundisha thawabu. Mtu anapofanya kazi anapata thawabu gani? Kumbuka huku amenifundisha kwa habari ya huku duniani, mtu atendeje, afanyeje.
Afanye ili aurithi ufalme.
Ehe. Baada ya pale alikuja tena mtu mwingine.
Na yeye nilionyeshwa mpaka kifo chake. Alikuwa ni Petro. Petro alikuwa ni mtu mwenye upendo sana kwa Yesu. Kwa kifupi kwamba Petro alikuwa na nguvu ya kumpenda Mungu. Alikuwa na nguvu ya kumpenda Mungu. Nikaonyeshwa namna na yeye mazingira aliyopitia. Alikuwa yuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo.
Kristo, yes.
Lakini mwisho wa siku nikaona Petro aligongolewa msumari, kichwa chini, miguu juu.
Miguu juu.
Na yeye nilimuona kwa alama zake, vidole ana misumari kabisa. Hawakuishia kumnani tu hivyo, walimkata na kichwa. Baada ya pale nililetewa mtu mwingine ambaye aliingizwa kwenye mafuta na akafia humo. Baada ya pale yule mtu alikuja na muona hivi kwa alama ya kifo kilichomsababisha afe, ngozi ilikuwa haipo. Hana ngozi, mtu nyama tu. Ndo kilinipelekea kumuuliza Yesu maswali kwamba ni kwa nini mtu huyu hana ngozi. Ndo akaniambia kwamba namleta kwa muonekano wa kile kilichompata mpaka akafanyeje? Akafa. Kweli nilimuona yule mtu. Na baada ya hapo nikamuona sasa kwa utukufu alionao kwa sasa. Nilimuona hata yeye alikuwa ameandikwa kwa dhahabu. Wanafunzi wa Yesu wengi nilioletewa walikuwa wameandikwa kwa dhahabu safi. Ila Tomaso sikumuona. Sikuletewa Tomaso
Wala Yuda.
wala Yuda.
Wao wawili kwa wanafunzi wa Yesu hao.
Sikuletewa, sikufanikiwa kuwaona. Lakini nikaletewa hata Yohana yule aliyeandika Ufunuo. Na yeye sikufanikiwa kumuona kwa maana ya mateso, kwa sababu siku ile nilikuwa naonyeshwa watu walioteseka mpaka kufa. Huyu walimweka kwenye mafuta hakufa.
Hakufa. Aha.
Wakamweka kwenye lami hakufa.
Hakufa.
Wakamkata mapanga hakufa.
Hakufa na penyewe.
Alikuja akafa kifo cha kawaida.
Haukuletewa pia kumuona.
Ndiyo, sikuletewa.
Aha.
Lakini nikaletewa Yakobo.
Sawa.
Yaani nililetewa wote waliokuja kufa kwa mateso. Yes. Ninaamini ya kwamba uaminifu wa mtu ndio maisha yake. Mfano labda mtu unafanya kazi ya Mungu vizuri, lakini labda kuna baadhi ya vitu hupati unavitaka. Kuna mambo mawili. Moja, kuna uwezekano wakati, kwa sababu pia tunapata kwa Mungu kwa wakati ulioamriwa, lakini inawezekana kuna kanuni ambazo hazijatekelezwa kama nilivyosema.
Amen. Amen. Au ndo kwenye tunaomba tunaomba tujibiwi kwa sababu tunataka kuvitumia kwa tamaa zetu.
Lakini nani anasema, Yakobo anasema kwamba inawezekana unaomba ili uvitumie kwa nini ya tamaa zetu.
Kwa tamaa.
Lakini ngoja nizungumze kitu kimoja.
Ndio.
Mungu ni baba yetu. Mwanao wewe, kwa mfano katoto kadogo kanataka kaolewe, utaruhusu aolewe?
Hapana.
Si utasubiri wakati? Hivyo hivyo na baba yetu. Mimi nawatia moyo watu wote ambao yamkini wanapambania kitu fulani hawakipati. Ni lazima kwanza ufanye upeleleze hichi ninachokiomba ni cha wakati wake, na kama kuna wakati wake na ninarejea wapi? Najua Biblia inarejea kila kitu tunachokitaka mbele zake. Yes.